Mavumbini
Kuinua mnyonge kutoka mavumbini
na kumpandisha masikini kutoka jaani,
na kupandisha maskini aha.
Amketisha pamoja na wakuu.
Haleluya.
Amen.
Amketisha pamoja na wakuu. Mungu akuinua jina. Enda kwa Mungu, omba maombi, Mungu akuinue jina. Hiyo ugonjwa iko mbele yako, hiyo kwa jina la Yesu itoke kuanzia leo. Hiyo ugonjwa imekaa mbele yako itoke kuanzia leo. Hata kama nyumba imesomeka mami, hautafika mwisho, kuna mlango mwingine Mungu atakubariki. My brother, mwanamke, bibi yako amekuacha. Naona Mungu akileta baraka kwako. Mungu atamlegeza. Ulikopa deni, sasa deni na kuhangaisha, lakini aliyo juu mbinguni alikuwa mwanake Yesu Kristo akalipiwa deni. Hata wewe unalipiwa deni kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Inaweza kuwa kana kwamba kutoka kwenye nyumbani kama umekataliwa. Haijalishi wewe ulikataliwa. Lakini kikubwa sana haikujaliza Yusufu kuingia Misri. Yusufu alikuwa anasema tu wasindike tu. Mungu na mjio wangu wa ndoto. Haleluya.
Amen.
Atanisikia. Lakini alipofika Misri, hata Farao akachanganyikiwa, akaanza kuita Yusufu baba yangu. Sema amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nikataka niongee na wewe nikiweze panda hii ya leo. Nikwambie Mungu akubariki sana. Niko hapa love deriverance, Life Life. Nikwambie Mungu anaponya watu hapa kanisani. Hapa kuna ishara na miujiza. Na kuanzia sasa, kuanzia kesho tutajia kuweka miujiza ya kanisa hii kwenda mbele. Ili pia utukufu wa Mungu ufikie pale huko. Nataka nikuombee kwa jina la Yesu Kristo. Roho yote ya kuhangaisha, roho yote ya umasikini, roho yote ya kufunga njia zako, roho yote nasema utafaulu, hiyo kifungo kiondoke kwa jina la Yesu Kristo. My